Miradi ya kuokoa nyika na kuzigeuza kuwa mashamba imeanza kushika kasi katika sehemu kadhaa za kaunti ya Siaya. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, mwanahabari wetu Dennis Otieno alimtembelea mkulima mmoja ambaye amevalia njuga swala hili na kuwavutia vijana kwenye miradi ya kilimo katika eneo lake.
Kabla ya mwaka wa 2013, eneo hili katika kijiji cha Alego Boro lililoko eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, lilikuwa limezingirwa na vichaka. Leo hii mandhari ni ya kuvutia, huku shughuli za kilimo zikinawiri. Julius Okoth ni mkulima tajika hapa anayeongoza mabadiliko haya.
Sema kweli hapa mahali ilikuwa wasteland, sababu haikuwahi pandwa chochote. Wakati tulikuwa tunakuja hapa haikuwahi pandwa chochote kwa miaka kama 30 iliyopita. So tuliingia na tukasema tujaribu tuone kama hii shamba inaweza zalisha kitu, na tukaanza kufanya horticulture.
Ni mradi ambao umewafaidi wanakijiji hapa, hasa vijana.
Tulipopanda nyanya tukapata inaendelea vizuri sana, tukapanda sukuma imeendelea vizuri, na hata mahindi inafanya vizuri. So imekuwa changamoto ambapo tunajaribu kuelezea watu wetu ya kwamba mashamba kama haya ingawaje ni ngumu kutumia, maana ni black cotton soil, haimezi maji. Mvua ikinyesha inajaa maji. Inafaa wakitumia teknolojia ya kisasa ya kuweka mitaro na kuteremsha hii maji, hii shamba iko na mazao makubwa sana. Na hata ukiona vile tumefanya, tumejaribu teknolojia aina yote na imefanya tu vizuri.
Zao la mahindi limekuzwa kwa wingi katika shamba hili la ekari 8. Mimea mingine ni kama nyanya na maharagwe, yote yanayostahimili makali ya anga. Ili kuhifadhi udongo na kuhakikisha umesalia na rutuba, Okoth alitengeneza mitaro hii katika sehemu kadhaa ya shamba lake.
Maji inapokuja inapata njia ya kutoka na inaacha mchanga na mimea inamea vizuri. Hiyo ni njia ya kwanza. Ya pili, hapa mahali ukiangalia hapo mbeleni ilikuwa imetumika sana, imemea nyasi muda mrefu. Sasa tulipima udongo mara ya kwanza, tukapata inahitaji lime, tukaweka, na sasa ikaanza kuzalisha mazao mazuri.
Baadaye aliwekeza katika mifereji hii ya kunyunyizia maji ili kuhakikisha matumizi bora ya maji shambani.
Kwa kila siku huwa tunafanya mambo mengi. Kukinyesha kuna mambo na drainage, ni kuna upanzi wa mimea kwa nasari, kupalilia, kuvuna. Hasa tukiwa tumeweka vitu katika kila eneo, tunahitaji kama watu 20 ya kumaintain.
Juhudi zake Okoth kuhamasisha vijana kuhusu kilimo zimeanza kufua dafu, kwani shamba lake sasa linatumika kama kituo cha mafunzo. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.